Kuwa na somo zuri ambalo lilikuwa likieleza gharama za ndoa, na nikakuambia kwamba kuna mambo kadhaa unapoenda kwa ajili ya ndoa lazima uyazingatie. Usizingatie tu sana ile siku ukashindwa kuelewa kwamba unaandaa ile siku, lakini unaandaa kitu ambacho kitaendelea kudumu. Jamani, Bwana asifiwe. Na mwisho wa siku ukafikia hatua ukaanza kusema hii sio ndoa, ni ndoano. Bwana asifiwe. Lakini leo nitakuambia, leo nitakugusia kidogo majukumu. Leo natamani niongee na kina baba wenzangu. Majukumu ya mwanaume. Majukumu ya mwanaume. Na usije ukafia kwamba tunapojifunza majukumu ya mwanaume tutaacha pia kujifunza majukumu ya mwanamke. Kesho nitakwambia majukumu ya mwanamke. Leo nataka nikwambie majukumu ya mwanaume, ambaye mwanaume huyu kwenye uumbaji aliumbwa, na kwa sababu aliumbwa aliitwa kwa jina la mtu. Nadhani aliyekuwa mnenaji mkuu aliligusia sana kwamba mimi ni mtu. Jamani, Bwana asifiwe. Na hivyo leo nitakueleza habari ama majukumu ya huyu mtu ndani ya familia. Mwanaume ni lazima ajitambue kwamba yeye ni mwanaume na ni kichwa cha Kristo. Jambo la kwanza. Jamani, Bwana asifiwe. Na ukiweza kujitambua na kuelewa kwamba mimi katika dunia hii ninamwakilisha Kristo, huna sababu yoyote ya msingi ya kuanza kukwepa majukumu yako ambayo unapaswa kuyafanya. Huna sababu. Huna sababu. Sasa kuuliza sasa majukumu gani? Jambo la kwanza, mwanaume mwenzangu, naomba uelewe kwamba wewe ni kuhani wa familia. Na tunapoongelea habari ya kuhani wa familia, wewe ndiye unayepaswa kwa sehemu kubwa, ni pamoja na mama, lakini kwa sehemu kubwa wewe unapaswa kuwaelekeza watoto wako kumwelewa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wa 6 na kuendelea, nasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Uwafundishe watoto wako kwa bidii. Ni kuhani huyu ndiye anayeanza kuambiwa ni mwanaume ndani ya familia. Na ikatokea basi, ikatokea mwanaume akashindwa kufanya hivyo. Inawezekana anatoka asubuhi anarudi usiku. Huenda ni usiku wa saa 8, usiku wa manane, lakini sio usiku wa manane. Huenda anakuja watoto wamelala tayari, anashindwa kufanya majukumu yake kama kuhani wa familia. Jamani, Bwana asifiwe. Anashindwa. Na hivyo hawa watoto sielewi kwamba anawalea katika mazingira gani, anawaimarisha katika mazingira gani. Je, anawafundisha? Maana Biblia inasema uwalee uketipo, utembeapo, uwalee hawa watoto. Unawalea wakati unachelewa kurudi nyumbani. Na wakati mwingine wazazi, kina baba, tunarudi saa 2 tumefika nyumbani, saa 2 tunaweka huenda mzigo uliokuja nao, unaondoka unaenda kuangalia mpira. Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie, hii itakuletea shida. Haleluya. Itakuletea shida. Ngoja nikwambie, maana ili upone ni lazima tu tuguse haya mambo. Elewa tu kwamba Itakuletea shida kwa sababu umekosa muda makini wa kukaa na watoto. Umekosa malezi, umekosa kuwaelekeza watoto yanayopaswa kufanywa. Lakini umeshindwa kueleza watoto, kuangalia watoto maendeleo ya shule. Umeshindwa. Umeshindwa. Na baada ya hapo unakuta mzazi anasema, hata wasiposoma kwani wananisaidia nini? Sikiliza nikwambie, unaposema hivyo tayari ni dalili mojawapo umeshindwa kufanya majukumu yako. Nataka nikwambie tu kweli, umeshindwa kusimamia familia. Eti hata wasiposoma watanisaidia nini? Sikiliza nikwambie, tayari unaanza kukwepa majukumu. Sio mpango wa Mungu. Kama kuhani ni lazima uelewe majukumu yako. Na jukumu lingine ni kuhakikisha familia inakuwa karibu na baba, ni kuhakikisha unaikumbatia familia yako, ni kuhakikisha unakaa nao, unashauriana nao. Na wakati mwingine watoto wetu wameshindwa kutuambia mambo wanayokutana nayo kwa sababu hatuna ukaribu nao. Hatuna ukaribu nao. Baba akiingia, watoto wanasambaratika, wanatoka, wanaenda, kila mtu anaenda kivyake. Watakutana kwenye chakula, na wakikutana kwenye chakula huenda wanakata chakula, wanatoka nje, wanaenda kulia nje, kwa sababu macho ya baba na ya watoto havielewani, ni vitu tofauti. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini wakati watoto wametoka kwenye viuno vyangu? Ni kwa sababu hatuna mahusiano mazuri na watoto. Hatuna muda wa kuketi na watoto. Hatuna muda wa kupiga nao story. Sikiliza nikwambie, hatuna muda wa kutoka out na watoto wetu. Na hivyo hawa watoto huwezi kuwajenga. Na nafasi ya ukuhani tayari unashindwa kusimamia majukumu yako. Na unaposhindwa kusimamia majukumu yako, sifa ya ubaba huna. Sifa ya ubaba huna. Lakini pia baba kama kuhani ni lazima aangalie mahitaji ya watoto wake. Lazima uangalie. Changamoto nyingine ni kwamba mtoto anapopata changamoto, anataka kitu fulani, ana shida ya kitu fulani, anapitia kwa mgongo wa mama, kwa sababu anajua akienda kwa baba hatapata majibu yaliyokamilika. Kwa hiyo akimwambia mama, mama atajua kauli atakayotumia kule kwa baba ili afanikiwe. Sikiliza, yani ukiona hivyo elewa tu kwamba tayari hizo ni dalili kwamba mahusiano ya baba na watoto yamekwisha kupishana. Hakuna usalama. Hakuna usalama. Watengeneze watoto wako, waelekeze watoto wako, waelekeze kwa Kristo. Wewe ni kuhani, mimi ni kuhani, elewa tu. Na ukishatambua kwamba mimi ni kuhani, kama baba ni kuhani, hupaswi kufanya vitu tofauti na kuhani. Haleluya. Lakini elewa pia kwamba kuhani kama kuhani wa familia, lazima tabia yangu iendane na familia yangu. Sikiliza nikwambie, wazazi wengi hasa kina baba sasa, tunaenda tunakunywa pombe, alafu ukirudi unafikiria sana kwamba hapa ndani kwangu azaliwe mtu ambaye ni mcha Mungu. Hivi hiyo imekaakaje kweli? Iko vizuri hiyo? Yaani unafikiri kwamba kuna mtoto anaweza akatoka kutoka mbinguni akashuka akasema mimi ni wa hapa, mimi ni mcha Mungu? Bwana asifiwe. Na ndio maana lile fungu linatuambia katika Methali, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Elewa tu kwamba ukiingia kwenye mchakato mzima kama kuhani, unapoingia kwenye malezi, ni lazima tabia yako, tabia yangu ni lazima iendane kidogo na watoto. Sio unaenda unakunywa pombe, ukija tayari watoto wanasambaratika, maana wanachokielewa ni kwamba baba ametoka kwenye pombe, akija ni mateke tu, hakuna namna hapa, hakuna usalama, kwa sababu hata vyombo vitapigwa mateke na hakuna usalama, hata maji tuliopambana na mama tukachota yote atamwagwa. Na hivyo huyu ni kuhani anaingia. Kuhani huyu anaingia wapi? Patakatifu wapi?
Nikuulize, patakatifu wapi? Haleluya. Hapana. Kwa ni lazima tabia yako kama kuhani ielekeze watoto. Watoto wasiwe na maswali. Watoto wakubali kuja kukaa karibu na wewe kwa sababu unawapenda na unawatamia watoto. Bwana asifiwe. Lakini utengeneze pia tabia ya kutoka nao. Tembea nao, tembea nao, nenda kawanunulie juisi, nenda wakumbatie watoto, tembea nao, fanya mazoezi nao. Jana aliyekuwa akifundisha afya alikuwa anasema angalau ucheze na watoto. Sikiliza, cheza nao kwa sababu hata hivyo sio dhambi. Unapocheza nao unawatengenezea mazingira mazuri ili angalau wafunguke kwako, wakwambie. Na ndio maana hata sasa watoto wengi wanapotea. Unashangaa watoto wamelawitiwa, watoto wamepitia changamoto hizi kule shuleni, watoto wana hayo hawezi kusema kwa sababu atakaposema ni ukweli, ni kwamba baba utawaadhibu. Kwa sababu hiyo tayari umeonyesha sura ambayo haielekeani na watoto. Watoto wanapata changamoto hawawezi kueleza, na mpaka ukae usikie tu jirani anasema huyu mtoto huyu alifanywa 1 2 3 4 5. Tayari hapo ndipo unaanza kufunguka akili. Unaanza kujiuliza kama baba, nilikosea wapi? Kwani kuna shida gani? Mbona hajasema? Sikiliza, anafikiria kichwani kwamba hatasema, maana hata atakaposema utamwadhibu, maana sura yako na macho yao haviendani. Haviendani. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Na usije ukashangaa ni kwa nini eti unaingia ndani mtoto anakata chakula anaondoka anaenda nje. Kwa nini usikae na mtoto wako ukala naye chakula vizuri? Hello? Ngapi wananielewa kidogo? Ndio, kaa naye chini, mfundishe, mwelekeze, mwambie mwanangu, unajua tu sisi tulipokuwa watoto kama nyie, tulikuwa tukifanya. Wanapenda story kama hizo ili kutengeneza usikivu wake, ili kutengeneza fikra yake isikilize. Alafu baada ya kusikiliza atasema, atakueleza, atafunguka. Mwisho wa siku atakwambia, unajua hata pale shuleni mimi nina rafiki yangu ninampenda. Kwa nini unampenda? Anakueleza kwa sababu uko karibu na yeye. Lakini ukawa mkali, baba, ukawa mkali. Unapokuwa mkali, sikiliza nikwambie, hii familia huijengi. Huijengi. Na ndio maana mwisho wa siku tayari kunakuwa na magomvi. Watoto wanaanza kujigawa, hawa ni wa mama, hawa ni wa baba. Huyu akisema mama anamsikiliza, huyu akisema baba anamsikiliza. Kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari kuna mazingira ambayo kuhani kama kuhani alishindwa kusimama kwa sehemu yake. Na kwa maana hiyo tayari kuhani anashindwa kufanya majukumu yake. Anashindwa kufanya majukumu yake. Lakini pia hakikisha watoto wako wana muonekano mzuri kama kuhani. Watoto wako, yaani mtoto wako akiwa amesimama huenda anaenda shule, unajivunia, unasema yule ni mwanangu. Yule ni mwanangu. Kwa nini unasema ni mwanangu? Yaani aliposimama, alichovaa, yani kwa kweli unajivunia. Siku moja hivi nimepita kakutana na rafiki yangu mmoja, tulikuwa naye mtoto wake akamwona, namwambia baba subiri, pita tu hivi na nini nipite hivi. Baadaye namuuliza, sasa vipi? Mbona mtoto, na tulikuwa tunapita sokoni, mbona mtoto kakusaliti haraka haraka hivyo? Akamwambia halo, hizo nguo alizovaa, hata mimi nilikuwa naomba tusikutane naye. Hivi unafikiri iko vizuri hiyo? Haiko vizuri, kwa sababu kama kuhani umeshindwa kufanya majukumu yako. Umeshindwa. Umeshindwa. Na hivyo mtoto mwenyewe akajisikia aibu kwamba baba kavaa vizuri. Ni kweli babangu kavaa vizuri, lakini je, mimi mtoto ni sawa sawa? Unajisikiaje kama baba umevaa vizuri, umechomekea vizuri, lakini mtoto wako anakuja nguo alizovaa zimechanika chanika, alafu kuhani. Haleluya. Yeah? Haijakaa vizuri. Kwa nini hujamtengenezea mazingira ambayo hata leo na kesho utajivunia?
Hata leo na kesho atajivunia kwamba baba yangu yuko hivi, ninampenda, ananipenda. Na akisikia baba anakuja, hata kama anasikia huenda pikipiki inakuja kwa mbali, anaanza kusema hiyo ni ya kwetu, huyo ni baba, huyo ni baba anakuja. Na anapokuja akipiga honi hapo nje, anasema nilikuambia baba yangu huyo amekuja, kwa sababu anayafurahia mapenzi ya baba yake. Na anapokuja anamkumbatia kwa sababu anajua baba ananipenda. Haleluya, baba ananipenda. Na kwa sababu hiyo Mungu ametupatia kama kuhani, Mungu ametupatia dhamana, ametupatia dhamana ya malezi ya watoto. Lakini si hivyo tu, ametupatia dhamana ya kusimamia majukumu yetu. Hapa hakuna ujanja, wala hapa hakuna kusema tunaongea taratibu. Kama wewe ni mwanaume, una mke, una watoto, elewa tu wewe ni kuhani. Fanya majukumu yako, acha kukwepa, maana ndio majukumu ambayo Mungu amekupatia kama mwanaume. Hakuna kukwepa, hakuna kukwepa. Ukisema hata nisaidia, wewe ni mwanaume tu. Na hata ukiyakwepa hutageuka kuwa mwanamke, bado ni mwanaume, unapaswa ufanye. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikukumbushe, kesho tutakuwa na somo zuri ambalo linaeleza majukumu ya missionari. Bwana asifiwe. Majukumu ya nani? Au majukumu ya mwalimu wa familia. Huyu ni nani huyu? Ni mama. Kesho tutakuwa na hilo somo. Usipange kukosa. Tusimame tuweze kuomba.